Klabu ya Chelsea wamefanikisha usajili wa kiungo wa kati Enzo Fernandez kutoka klabu ya Benfica kwa kiasi cha paundi milioni 106.8. Ada hii itamfanya Enzo Fernandez kuvunja rekodi ya usajili kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza, rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na kiungo mshambuliaji Jack Grealish aliyetoka pale Aston Villa na kuelekea jijini Manchester kujiunga na klabu ya Manchester City. Enzo Fernandez alijiunga na klabu ya Benfica msimu uliopita akitokea klabu ya River Plate ya nchini Argentina. River Plate iliyowahi kutumikiwa na wachezaji kama Alexis Sanchez, Manuel Lanzini, Radamel Falcao, Gonzalo Higuain na wengine wengi. Enzo Fernandez pia amesaini mkataba wa miaka 8.5 kama ilivyoripotiwa na ukurasa wa Sky Sports. Na Enzo Fernandez atajiunga na listi ya wachezaji waliowahi kuichezea Chelsea pamoja na Benfica, na kwenye orodha hii kuna Joao Felix, David Luiz, Nemanja Matic pamoja na Ramirez. Kwa ufupi, Enzo Fernandez ni kiungo wa kati, ni moja kati ya wale tunawaita deep seated playmakers. Huyu bwana ana uwezo mkubwa wa kuvunja mashambulizi ya wapinzani. Kwa uwezo wake mara nyingi huamua kasi ya mchezo ama tempo. Enzo Fernandez anaweza kupiga pasi fupi, anaweza kupiga pasi ndefu, na pia Enzo Fernandez ana uwezo wa kutumika kama kiungo mshambuliaji. Enzo ana uwezo wa kupokea mipira kwenye pressure, na huyu bwana ana umbo dogo hivi, sio mfupi sio mrefu, na hii humsaidia sana kuwa press resistant. Enzo Fernandez alitunukiwa tuzo ya mchezaji bora chipukizi kwenye fainali za kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022 baada ya Argentina kuchukua ubingwa wa kombe la dunia, ambapo kwenye michezo mitano aliyocheza alifanikiwa kufunga bao moja, bao zuri sana. Rais wa michezo kwenye klabu ya Benfica mtaalamu Rui Costa amewashikilia sana Chelsea mpaka dakika ya mwisho na kupata walichostahili. Huwezi kuwalaumu Benfica maana ni wazuri sana kwenye kufanya biashara. Walimuuza Joao Felix kwa euro 127, wamemuuza Enzo Fernandez kwa euro 121, Darwin Nunez kwenda Liverpool kwa euro milioni 80, Ruben Dias aliyekwenda Manchester City, Ederson pia aliyekwenda Manchester City, Victor Lindelof aliyekwenda Manchester United, Angel Di Maria aliyetoka Benfica na kwenda Real Madrid. Kwa kifupi, hawa wataalamu wanajua sana biashara. Ebana, na kuachia wewe mwana SnS uamue kama Chelsea wamepata mtu ama tusubiri tuone. Jumuika nasi kwenye comment section. Naitwa Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.